Tunaona dabi imekuwa ubaya ubwela, watu hawajatokea uwanjani. Unadhani nini imechangia maamuzi haya?
Maamuzi ya dabi kuto kutokea uwanjani kwa timu ya Simba, binafsi tuliyatarajia, tuseme kwa tuliyatarajia kwa sababu tuliona mwenendo wa timu jinsi ulivyo na ile pale kwa mazingira ambayo nasema Simba kuto kutokea. Unajua wachambuzi wengi walishaongea vitu vingi sana, wanasheria wameshaongea vitu vingi sana, na sasa sisi watu wa kawaida pia hata tukiongea inakuwa bado kama tunarudia. Sasa hapo kilichobaki ni kuongea maono na vile ambavyo tunavyofikiria kwamba mimi nishaongea kwa mengi. Kwa mimi nilikuwa natumia mtazamo wa timu yangu Simba mwanzoni kwamba Simba hatuko vizuri toka mwanzo wa msimu. Umeona, kwa ajili ya kupambana na Yanga. Ilishaonekana mpaka siku nikakwambia tuna katika mahojiano yako ya kwanza nilikwambia kwamba Simba wana asilimia kadhaa kutufunga. Watu wakashangaa kwa nini kwa vile. Kutokana na ubora wa Yanga jinsi ulivyo na pia na ubora wetu sisi jinsi ulivyo. Sisi tunatengeneza timu, hatujafikia link ya moja kwa moja kushindana na Yanga moja kwa moja. Umeona? Na hata hii sababu ya sasa hivi kuto kuingia uwanjani, sababu zinaelezwa kuwa kwamba walikatazwa kuingia uwanjani kufanya mazoezi, kanuni ukiangalia kanuni zimekiukwa, umeona? Lakini hata kama kanuni wamezikiukwa wanakuambia si mabamsa wa Yanga, lakini sheria inakwambia kwa je, wale una shida gani mimi kwa makomando wa Yanga? Unajua, nimeona wachambuzi wote wanaongea kwamba ni makomando wa Yanga. Afu hapo hapo anakuambia meneja wa uwanja na kamati nzima ya ile mechi hawajui kama Simba kuandika barua wanaenda kwa kutumia ule uwanja. Sasa ule uwanja unalindwa, uwanja unatengenezwa na serikali. Haya, wewe unakaa gani kama wao ni makomando wa Yanga? Labda ndio walinzi wa uwanja wanaolinda kila siku. Umeona? Hizi ni propaganda ambazo zinasababisha kuwa yani kusababisha mambo ya dabi.
Unadhani hichi kilichotokea kinaweza kikashusha thamani ya dabi ya Kariakoo ama kinaongeza thamani ya dabi ya Kariakoo?
Kitashusha kwa sababu hii imetokea sasa mara ya pili. Umeona? Ndani ya miaka hii mitatu hii mara ya pili toka 2021 nafikiri Simba hii si Yanga aliondoka uwanjani, sasa hizi Simba aliondoka. Kwa hiyo maana yake hata dabi inakuja pia mtu mwingine hatokubali kutoka tena Kigoma, atoke Mwanza, atoke Simiyu aje Dar es Salaam kuja kuangalia dabi. Anajua inaweza katoka lolote, wakawa wanapata hasara wao. Watu wanakufa kwenye dabi. Umeona? Afu wao hawana huruma na hawa watu wa hali ya chini. Sababu mlaji wa mpira ni shabiki. Sasa usipomjali shabiki unamjali nani?
Wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba, ulivyosikia mechi haitachezwa, reaction yako ilikuwa ni aje? Ulijisikiaje?
Niliumia. Japokuwa mimi sikwenda uwanjani ile siku, lakini niliumia kwa sababu tayari kuna baadhi ya ratiba mtu ushaziua na tayari jiji zima, nchi yote najua kwamba kuna dabi ya hii Simba na Yanga. Umeona? Lakini wanakuja kuua kwa sababu ya simu moja. Unajua ile mechi imeahirishwa kwa simu moja tu. Umeona kwamba bwana hapa kuna tukio moja mbili tatu. Umeona? Sababu walikuja kuzuiliwa pale getini, wao sio walivunja mechi. Umeona? Simba wamekuja pale getini, wale walinzi wa uwanja mwazuia, meneja akawafungia mlango. Wao baada ya kuona ile kadhia, wakasema, wakapiga simu makao makuu, bwana uongozi mzima wa Simba, bodi ya juu, bwana huko ametuzuia tusifanye mazoezi, je tunafanyaje? Wao wakawaambia rudisheni timu hotelini, ile mechi si hatuchezi. Kwa hiyo yule alipigiwa simu kule, hatujui kama ni Mangungu, kama ndo Rais Mo mwenyewe au kama nani Ahmed Ally, muone akatoa hiyo kauli kwa bwana rudini huku mechi hatuchezi, kwa sababu TFF pia tunaimudu. Muone TFF inaangalia Simba na Yanga, na of course tuangalie sana kutokana na mazingira hapo nyuma. Kwa sababu sisi tutajua ni barua moja tu.
Unadhani nani anafaa alaumiwe kutokana na hichi kilichotokea, yani apatiwe lawama za moja kwa moja?
Bodi ya ligi katuchukulia kama siku tuendekeza. Yaani ukiweka sasa, huu ni mwezi mtukufu, sawa? Nimefunga, naongea ukweli kwamba mwenye makosa yote ni bodi ya ligi. Kwa sababu bodi ya ligi wanajua kanuni na sheria za mpira miguu. Mimi nakuuliza swali moja. Je, Simba kuandika ile barua kama walikuwa wanatania kama utani wa Simba na Yanga? Alafu bodi ya ligi unakuja unaua kweli mechi. Hakuna kifungu cha kukimbia mechi. Umeona? Leo hii kasheka ugumu na nimeona Yanga na wao wametuma barua yao tena. Wanakuambia sisi hatuchezi tena mechi nyingine tena. Maana yake tayari ishakuwa tatizo lingine. Ili mechi ichezwe tena itabidi waitwe Simba na Yanga wakae mezani waongee wamalize. Hii mechi ichezwe.
Unadhani baada ya kukosa dabi inaweza hii Hii Simba kukosa dabi unadhani inaweza ika affect matokeo ya Simba ya mechi zijazo ama mwenendo wa Simba?
Kwanza haiwezi tu affect. Sasa imetusaidia sisi. Kiukweli kabisa kukosekana kwa dabi kutokana na madhaifu yetu sisi wachezaji. Kuna alikuwepo anakosekana Kamara golikipa wetu namba 1, anakosekana Chemalon Fondo beki wa kati pale. Bado kuna ambazo wenyewe tunakwambia za ndani kuwa kuna kiungo mmoja pia aliumia mazoezini. Muone kule Bunju. Muone watu wa ndani watuambie hivyo vitu. Kwa hiyo ile kugomea ule mchezo ilikuwa kama moja ya sababu. Ukweli halisi kabisa ni kwamba ile game sisi tumetengeneza mazingira ya tumekimbia mechi na tunatukana sana mtaani. Ni kweli leo mwana Yanga kukwambia Simba mmekimbia, ni kweli hauna cha kumwambia. Yaani hata mtoto mdogo, na sheria zishasemwa sana. Saizi jiji zima linajua sheria iliyosababisha pale ni nani alikosea. Kila mmoja kwa sheria namba 17, ni sheria namba 17, kila mmoja saizi anajua hiyo sheria. Na ukiangalia ni kweli Simba tumekosea.
Unadhani hali ya huu mchezo ikoje? Mchezo umepelekwa mbele ama mchezo umekanseliwa, yaani umeondolewa?
Bodi ya ligi haijakaa kwa kikao. Umeona, kaa tena kikao, watakaa, wataita Simba, wataita Yanga, watakaa bodi yote, wataanza kudiscuss tena upya. Je, mchezo tukanseli au tusogeze mbele? Kusogeza mbele maana tutapangia ratiba nyingine. Kukanseli maana yake mtu atapewa matokeo. Aidha Simba wampe matokeo au Yanga apewe matokeo. Hiyo ndio mchezo kanseliwa. Na kama Simba kupewa matokeo ataangalia kanuni gani Simba impe matokeo, au kama Yanga atapewa matokeo ataangalia kanuni gani Yanga impe matokeo. Umeona? Maana nimeona Yanga wanataka matokeo, wanataka pointi tatu za mezani kwa sababu wao walifanya chote kinachostahili kufanya siku zile. Tunaona kikosi walituma uwanjani, walienda wakakaa nusu saa kweli, umeona? Na sisi hatujapeleka timu uwanjani, lakini tulipeleka barua na sisi hatujaahirisha mechi. Umeona? Sisi hatujaahirisha mechi. Mwenye mamlaka kuahirisha mechi ni bodi ya ligi. Sasa leo hii bodi ya ligi kama wameahirisha mechi ni wao na mapenzi yao. Sisi tuliwaambia tulichofanyiwa, hatukuridhika nacho, hatuchezi. Wakituambia lazima mcheze, tungeingiza timu uwanjani. Hiyo kwa sababu bodi ya ligi pia yenyewe labda hatuwezi jua wana mapenzi na sisi pia, maana nao binadamu wana pande mbili. Sasa kama pa bodi ya ligi pia labda wengi kama ni Simba wenzetu, basi wameliona hiyo swala, tumeonewa na tumeonewa mpaka wao pia wameonewa pia. Wanawake kulalamika na wao kwa tulichofanyiwa. Sawa. Lakini kama na wao unahisi labda na wao pia ni Yanga, basi wangekuwa pale labda wale ni wengi ni Yanga, wangesema mechi lazima ichezwe, sababu pia wangeutaka huo mchezo.
Lakini Yanga wameonekana wanautaka mchezo, wameweza kuwafuata mpaka Bunju.
Hii ni moja ya utani ya Simba na Yanga, hii katika moja ya vionjo kunogesha. Muone hata angewafuata kule angekuta Simba wako uwanjani pale, wasingeweza kucheza mechi sana tu, angepiga oni zao angeondoka. Muone, lakini kwamba hii unaangalia kwamba katika maslahi ya nchi hii tayari shatia hasara taifa zima, washatia hasara sehemu ya mabiashara, tia hasara hawa watu waliosafiri nchi kwa nchi, mikoa kwa mikoa. Hata huyu alitoka 600 yake kwenda pale pia umempotezea muda wake. Muone. Kwa hiyo maana yake mimi ninachoshauri bodi ya ligi, muone, bodi ya ligi wajiangalie, waache mpira wa siasa. Tuliongea siku moja kwamba bodi ya ligi waache mpira wa siasa. Hii tayari ishachafua soka letu la Tanzania na tayari ishaonekana dhahiri kwamba pale tayari wengi wako pande wetu. Sawa? Yaani tukisema tuongee tu ule ukweli, tayari ishaonekana wale wote pale wengi wao ni Simba. Na ndio maana ule mchezo umeisha kirahisi. Kwa sababu pia na wao iliwagusa ile tukio. Lakini laiti ingekuwa na wao labda wengi Yanga, ile tukio lisingewagusa. Nikwambie mechi lazima ichezwe kutokana na kanuni 1 2 3, kwa sababu kanuni inaeleza.
Unadhani nini kinafaa kifanyike na TFF kuweza kuzuia jambo kama hili kutokea labda mbeleni?
Cha kwanza, bodi ya ligi wenyewe wajitathmini, kwa sababu kabla mechi hii kuna alama nyingi sana zilikuja hapo nyuma. Tuliona maamuzi hafifu, umeona, wanashindwa kufanya maamuzi, wanaweka huruma mbele. Kwa hiyo kama unashindwa kufanya maamuzi, basi wewe ndo ufanyiwe maamuzi. Kama tumeona katika harakati kama hii kuna kosa limefanyika, liko pande huu, basi liko pande wa Simba, ihukumu Simba. Kama liko pande wa Yanga, wahukumu Yanga. Kama liko TFF, bado wahukumiwe na wao. Kama liko bodi ya ligi, wahukumiwe na wao. Sheria ni msumeno, nakata mbele na nyuma. Kosa kama ile angefanywa Yanga, kelele ingekuwa kubwa sana. Hiyo kwa sababu sisi upande wetu kuwa kuna favor fulani, umeona? Sisemi kwa sababu kwamba imetokea hivyo umetufanyia favor, siwezi jua itatokaje hiyo nani mkutano wao watakaokaa wahukumu. Lakini bado siamini kama kuna adhabu itatokea, sababu ukiumiza Simba umeumiza Tanzania.
Na kuiumiza Simba maana yake tayari ushaumiza hadi kimataifa. Simba lazima tulindwe kwa sababu bado tuko kimataifa.